Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Waheshimiwa, nawakumbusha tena kuhusu maswali ya kisera, sio matukio, sio nini, ya kisera. Tunaanza na Mheshimiwa mbunge wa Liwale, Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, maswali kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuwa kunipa nafasi ya kwanza na mimi kuuliza swali la kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu litahusu sekta ya korosho. Mwaka huu tumepata taarifa kwamba serikali ijipanga kupatia pembejeo wakulima wa zao la korosho, kwa maana kwamba waje kuzilipa baadaye kwenye mjengeko wa bei. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna taharuki kubwa kwa wakulima wetu wa korosho baada ya bodi ya korosho kuleta waraka kwenye halmashauri zetu wakiwaambia kwamba korosho zile wakulima watalipa korosho zile kulingana na kila mkulima akipeleka zao lile kwenye mnada, kila kilo moja itakatwa shilingi 110 bila kujali kwamba mkulima yule amechukua pembejeo kiwango gani. Na jambo hili, barua ile inataja mpaka wabunge kwamba jambo hili nao wabunge tumeliridhia. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna taharuki kubwa sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi
Swali lako ni nini katika jambo hilo?
nataka kupata kauli ya serikali kulingana na mkanganyiko huu. Ni nini kauli ya serikali ili wakulima wetu waendelee kuzichukua zile pembejeo, maana sasa hivi wanaziogopa kuzichukua.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Wizara yetu ya Kilimo imetoa miongozo kadhaa ya kuboresha masoko ya mazao nchini ili kuwawezesha kuwanufaisha wakulima kwenye mazao wanayoyalima, ikiwemo na kuwarahisishia pia namna nzuri ya kupata pembejeo. Zao la korosho ni miongoni mwa mazao ambayo serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeendelea kufanya mapitio ya maboresho ya namna nzuri ambayo wakulima ambao kwa sasa ndio wako kwenye msimu wa kutumia pembejeo ili waweze kupata pembejeo wakulima wote na waweze kushiriki vizuri kwenye kilimo hiki. Na mimi nakiri kwamba iko taharuki, kwa sababu mimi ni mdau pia wa zao hilo. Lakini taharuki hii imetokana na vikao vya awali vya majadiliano ya mfumo mzuri ambao pia wakulima nao waweza kushiriki vizuri kupata pembejeo. Na si kwamba wabunge wameshiriki katika kutoa maamuzi, hapana, bali wizara imeendelea kuwa na vikao vya mara kwa mara ili kufikia hatua mzuri ya kuwezesha kila mkulima kupata pembejeo. Vikao hivi bado havijakamilika, na kikao kikubwa kabisa kiko tarehe 6 ambacho kinaalika wakulima, viongozi wa ushirika, viongozi wa serikali na waheshimiwa wabunge pia mtaalikwa. Kikao ambacho sasa tutajadili namna mzuri ya kumwezesha mkulima kupata pembejeo. Maelekezo ya awali ya kwamba kila mkulima atakatwa shilingi 110 yamesitishwa kwa muda, ila wakulima wote waende kupata pembejeo zile ambazo zimepelekwa kwenye maeneo yale, na kiwango cha pembejeo kilichoagizwa kinatosha kabisa kwa kila mkulima kutokana na takwimu zilizopatikana kutoka vyama vyetu vya ushirika, ili kila mkulima apate pembejeo ya kutosha kupuliza awamu zote 4 kufikia kipindi cha uzalishaji. Kikao kile cha tarehe 6 ndicho kitakachotoa mwelekeo mzuri wa nini kitafanyika kwa pembejeo ambazo zimetolewa, na wala haitakuwa kumkata kila mkulima kwa kila aliyoipeleka sokoni, kwa sababu wako wengine wana kilo 2, wengine kilo 10, lakini wako wamezalisha zaidi ya tani 20. Sasa huwezi kukata kwa kilo kilo. Kwa hiyo hilo linafanywa kazi na wizara na ufafanuzi utatolewa siku ya tarehe 6 ambako wadau wa zao la korosho kila mmoja atashiriki kwenye eneo hili. Kwa hiyo ni wasihi wakulima wa zao la korosho Waendelee kupokea pembejeo zile. Serikali inaendelea kuangalia namna bora ya kumfanya mkulima aweze kupata pembejeo kwa gharama nafuu ili aweze kuendelea na hilo zao. Lakini nataka niongeze eneo jingine ambalo pia limeleta mkanganyiko kwamba mabenki ambayo miaka yote amekuwa akitoa mikopo kwa wakulima, mwaka huu walisimama kutoa mikopo yao kwa hofu kwamba wakulima watakapopata pembejeo huku serikalini hataweza kulipa pembejeo gharama ya mikopo ambayo wameikopa kwenye mabenki. Tumeruhusu mabenki yaendelee kukopesha wakulima kwa sababu bado kwenye zao la korosho kuna shughuli nyingi za kufanya. Kuna pamoja na kupulizia pembe hizo dawa, lakini pia kuna kupalilia, lakini pia kuna kazi ya kuokota, kuna kazi ya kuhakikisha zao linakwenda sokoni. Yote inahitaji mtaji ambao mkulima ambaye amelima anajiamini kwamba atakopa na kurejesha, bado mabenki yaendelee kukopesha, na tumesha hapa maelezo hayo mabenki na wanaendelea na kukopesha. Kwa hiyo wakulima waende wakakope kulingana na mahitaji yake ili alihudumie zao na hatimaye aweze kurejesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote mnatoka kwenye zao la korosho, muendelee kuiamini serikali na mifumo ambayo inaendelea kuipanga, na mifumo hii haiamriwi tu moja kwa moja na serikali, bali inashirikisha wadau, na kwa zao la korosho wadau tutakutana siku ya tarehe 6. Kwa siku hiyo tutatoa mwelekeo wa zao hilo kwa pamoja sote. Kwa hiyo wawe na amani na waendelee na uratibu wa zao hilo la korosho. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, uliza swali lako kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa kifungu cha 64 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya manunuzi ya umma mwaka 2011 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2016 sambamba na tangazo la serikali namba 30 ya mwaka 2013 inazitaka taasisi nunuzi, procuring entity, zitenge 30% ya zabuni zake kwa mwaka kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kuwa kumekuwa kuna ulegelege katika utekelezaji wa takwa hili ambalo linawanyima fursa ya vikundi hivi muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni mkakati gani sasa wa serikali ambao unauweka kuhakikisha kwamba takwa hili la kisheria linazingatiwa ili kuweza kuwapa fursa hizi vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mavunde, mbunge wetu wa Dodoma mjini, kama ifuatavyo. Ni kweli tumeweka sheria inayowezesha kila taasisi kutenga kiwango cha fedha kwa ajili ya kukopesha makundi kama alivyotaja Mheshimiwa mbunge, lakini tunatambua ziko changamoto kwa baadhi ya taasisi kutotekeleza sheria hiyo, huku akitakiwa kutekeleza sheria hiyo. Serikali inaendelea kusisitiza na kuhamasisha taasisi zetu kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, na hasa kwenye eneo hili la mikopo, kwa sababu tunahitaji sasa Watanzania wanaotaka kujishughulisha na shughuli mbalimbali ziwe za kiuchumi, masuala ya kijamii, wapate uwezesho wa kumudu kutekeleza wajibu huo. Na maelekezo ambayo tunayo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja, kila mtumishi wa umma aliyoko kwenye kitengo ambacho kimetakiwa kutoa mikopo hii lazima afanye hivyo, kwa sababu tayari pia serikali huwa inatenga fedha kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali na wale wote ambao wanatakiwa kupewa mikopo hiyo, ikiwemo wanawake, vijana pia na walemavu. Kwa hiyo msisitizo wa serikali kwa kila mmoja kujishughulisha na masuala ya kiuchumi ni msisitizo ambao unatokana na malengo yaliyowekwa na utekelezaji ambao upo kwa taasisi hizo. Kwa hiyo bado nitoe wito kila taasisi ambayo imetenga fedha hizo na sheria inamtaka kutoa mikopo hiyo, bado waendelee kutoa mikopo kwa wahitaji ili kila mkopaji aweze kupata fedha hizo na aweze kuendesha miradi yake kadiri alivyojipanga. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza sheria ili wanufaika waweze kunufaika na kwa utaratibu ambao tumejiwekea. Asante sana.
Mheshimiwa Idi Kasim Idi, mbunge wa Msalala.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua ya kwamba serikali yetu ilizuia kabisa usafirishwaji wa makinikia nje ya nchi. Na kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tumeshuhudia makontena ya makinikia yakisafirishwa kupitia barabara ya Bulyanhulu Kahama na bandari yetu ya Dar es Salaam, hivyo kupelekea taharuki kwa Watanzania na kwa wananchi wa jimbo la Msalala. Nini sasa kauli ya serikali juu ya jambo hili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idi, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Na mimi nimeona pia kwenye mitandao watu wakionyesha kwamba wanaona makontena makinikia yakisafirishwa kwenda nje. Nataka niwakumbushe Watanzania kwenye hili kwamba mwaka 2018, mwaka 2017 18 tulizuia usafirishaji wa makinikia kwenda nje ya nchi kwa sababu yalikuwa hajafuata utaratibu. Lakini pia kulikuwa na udanganyifu mkubwa, na tulipozuia makontena zaidi ya 300 400 yalikuwa bandarini yalikaa pale mpaka tulipoweka utaratibu. Na utaratibu uliowekwa na serikali, kwanza kuwatambua ni nani wanasafirisha makinikia kwenda nje na nani wametoa vibali hivyo kwenda nje, na tukazuia kabisa, tukaanza utaratibu mpya. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, alisimamia na kwa kuunda timu iliyofanya uhakiki wa sekta yote ya madini ikiwemo na eneo hili la usafirishaji mchanga ambalo kwa kweli tulikuwa tunaibiwa kwa kiasi kikubwa. Ufumbuzi wa ile timu ni kuanzisha kampuni ya Watanzania kwa ushirikiano na makampuni ya nje yaliyoko hapa nchini. Na leo hii tunayo kampuni inaitwa Twiga Minerals, kitu kama hiki, Twiga Minerals, ambayo ni ya Watanzania kwa maana ya serikali, ambayo imeingia ubia na hawa wachimbaji wakubwa wa madini kwenye mgodi kama ule wa kwako Mheshimiwa mbunge wa Bulyanhulu, lakini wa pale Kahama mjini Buzwagi na kule Tarime North Mara. Migodi hii mitatu chini ya Barrick tumetengeneza kampuni ya pamoja. Kwa hiyo kwanza wataalam baada ya kuchimba tunapitia kujua aina zote za madini. Mwanzo tuliambiwa madini iliyoko pale ni aina moja tu, dhahabu. Lakini kumbe kule ndani baada ya ukaguzi na uchunguzi wa wataalam tumegundua tuna aina 5 za madini. Kwa leo hii kupitia kampuni yetu ya serikali inauza madini aina zote 5, sio moja kama zamani. Lakini mbili, tukishapata ule udongo na ukaguzi huo na kugundua aina zote, tunayauza hapa hapa ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Makontena yote yanayosafirishwa tayari yameshauzwa, serikali imeshapata fedha yake na fedha imeshahifadhiwa kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo Watanzania hatupati hasara. Hatua inayofuata, mnunuzi anakuwa huru kuyapeleka anakotaka, na ndio hayo ambayo yanaonekana kutoka. Kwa hiyo Watanzania kuyaona makontena yakipita na hofu ya awali, nataka niwaondolee kwa makontena hayo yameshauzwa tayari na huyo ni mnunuzi. Kwa hiyo waondoe mashaka juu ya usafirishaji wa makontena hayo yenye makinikia, kwa sababu serikali iko makini sana. Inayo timu pale pale kwenye mgodi ya kuhakiki, lakini pia ya mauzo na kuhakikisha fedha inalipwa na hakuna kontena linatoka nchini bila kuuzwa. Lakini tumeweka timu pale bandarini kuhakikisha kwamba kila kontena makinikia linaloingia pale lina nyaraka zote baada ya kufanya mauzo huko huko kwenye mgodi. Kwa hiyo hakuna kontena linaibiwa. Kwa hiyo Watanzania muondoe mashaka, serikali iko makini, watu wetu waliowekea kwenye maeneo haya kuhakiki kuwepo kwa nyaraka zote ya kuuza makinikia hayo ziko makini, na kwa kweli tunaingiza fedha ya kutosha. Sina takwimu za kutosha, lakini tuna fedha ya kutosha kwa sasa. Mheshimiwa Waziri wa Madini alipokuwa anawasilisha bajeti yake hapa alitoa ufafanuzi na kuonyesha namna ambavyo kwenye madini tumepata fedha kiasi kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Elibariki Kingu, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kuuliza swali langu. Sasa hivi pamekuwa na utaratibu ambao serikali inapopeleka fedha za maendeleo kwenye halmashauri, hasa fedha zinazopelekwa kuanzia miezi ya 3, ya 4 na ya 5, fedha hizi zinapokuwa hazijatumika zote, Pamekuwa na utaratibu wa miaka mingi, fedha hizi mwaka wa fedha unapoisha zinarudishwa hazina, na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kuathiri sana utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa mfano jimbo la Singida Magharibi na majimbo mengi Tanzania. Tumepokea fedha za ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hosteli, ujenzi wa mabweni, lakini fedha hizi zimepokelewa kuanzia mwezi wa 4 wa 5. Ni wazi itakapofika mwisho wa financial year fedha hizi zitakuwa hazijatumika, zitarudi hazina na hatujui zinakwenda kutumika namna gani. Je, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali yangu, haioni umuhimu wa kusitisha mpango huu na kuruhusu fedha hizi ambazo tayari zinawagusa wananchi wanyonge zisirudi hazina, zaidi sana ukawekwa mpango wa kuzimonita?
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, unasubiriwa na waheshimiwa wabunge wote hawa kwa majibu ya swali hili muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, najua jambo hili lilizungumzwa hapa na wewe mwenyewe ulionyesha interest kubwa, lakini pia kuitaka serikali ilifanyie kazi. Nashukuru leo limerudi tena, naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapeleka fedha nyingi sana sasa hivi kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo. Na upelekaji huu ni wakati wote toka tulipoanza mwanzo wa fedha wa mwaka, na tutaendelea kupeleka mpaka mwisho wa fedha wa mwaka ili kuwafanya wananchi waweze kupata maendeleo kupitia miradi inayolengwa. Ni kweli tuliwekea sheria ambazo zinataka fedha inapofika angalau tarehe 15 ya mwezi wa sita wa mwisho wa mwaka wa fedha, kama halmashauri haijamudu kufanya matumizi lazima zirudi. Alafu tuliweka utaratibu wa kama halmashauri imepelekewa fedha na wamefika muda wa mwisho wa kushika fedha na kutaka kuzirudisha, wao waweze kuandika barua ya kuonyesha kwamba mpaka tarehe hii bado tuna fedha ambazo hazijatumika kwa sababu ya taratibu ya manunuzi, labda kwa sababu pia kwenye taratibu za manunuzi unapotekeleza mradi unalipa kadiri hatua fulani inavyofikiwa. Kwa hiyo inawezekana kuna miradi ambayo inafikia mwezi Juni tarehe 15 iko kwenye hatua labda ya renta na haijakamilisha kwenye finishing. Utaratibu huu unawezesha pia Wizara ya Fedha kuzirudisha fedha hizi kwenda kwenye halmashauri, ingawa kuna changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge ameionyesha hapa na waheshimiwa wabunge wote tumeshuhudia kwenye maeneo yetu. Nini serikali inafanya kwenye hili? Niliwaagiza Wizara ya Fedha kubadilisha utaratibu, kufanya maboresho kwenye kanuni, kwenye sheria, kwenye kanuni zetu, ili kuweka kanuni ambayo angalau inaweza kuruhusu miezi kadhaa baada ya mwaka wa fedha wa bajeti, ili fedha zile ziweze kukamilisha hiyo kazi. Ingawa kwenye hili hatutahitaji mwanya wa wazembe kukaa na fedha bila kuzitumia akitegemea ataongezewa muda. Pamoja na sheria kanuni hiyo ambayo tutaiboresha, lakini bado tutaweka kipengele kinachombana mwajiri mtendaji wetu kule kuhakikisha kwamba kila fedha inayoingia lazima itumike kwa kipindi kinachotakiwa, kwa sababu wengine wanaweza kukaa na fedha mpaka miaka miwili. Sasa hilo hatutaruhusu. Kwa tutaangalia ni miezi mingapi inaweza kufaa ambayo itaingia mwaka wa pili wa fedha, ili fedha hii iweze kukamilisha miradi hiyo. Lakini kwa barua vile vile inaonyesha kwamba na nimepata fedha tarehe fulani, labda ndani ya Juni yenyewe, na mradi umeshaanza kutekeleza huko hatua fulani, na lazima tukakague tuone kama kweli fedha ile imebaki na inatakiwa itumike kufikia kipindi hicho. Huyo tutamridhia. Lakini vinginevyo hatutaruhusu mtendaji yoyote akae na fedha kwa uzembe tu alafu ategemee kupata ofa ya kuongezewa miezi mingine. Hao watachukuliwa hatua kali ili tuweze kujenga nidhamu ya matumizi ya fedha, kwa sababu wananchi wanahitaji miradi, wananchi wanataka kuona fedha inatumika vizuri, na waheshimiwa wabunge kama wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye jimbo lazima na nyinyi mridhike kwamba fedha iliyokwenda imetumika kwenye mradi kusudiwa. Kwa hiyo serikali inafanya maboresho hayo na tutatoa taarifa kwa bunge katika kipindi hiki hiki cha bunge, ili muondoke hapa mkiwa na uhakika kwamba fedha iliyotumwa kwenye maeneo yenu inaweza kutumika, lakini pia imepata fursa ya kutumika kipindi kijacho cha fedha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, uliza swali lako tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zao la chai lina soko kubwa sana hapa nchini na hata soko la dunia. Nini kauli ya serikali juu ya wakulima wa chai wanaolima chai lakini chai hiyo inauzwa kwa bei ya chini sana na kuwanufaisha watu wa katikati ambao wao hawawezi kusaidia wakulima wakaweza kukidhi mahitaji yao? Ninaomba kauli ya serikali juu ya bei ya chai hapa nchini Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu ya swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Mazao yetu haya, chai ikiwemo, serikali inaendelea kuyasimamia kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Na malengo ya serikali ni kumnufaisha mkulima aweze kupata tija ya kutosha kwa kuuza bei nzuri kwenye masoko yetu. Nakiri kwamba tunayo changamoto kwenye masoko ya zao la chai. Hata tulipokuwa kwenye kikao pale Njombe mwezi mmoja uliopita, miezi miwili iliyopita, tulizungumza kwa kina juu ya tatizo la soko la zao la chai ambalo kwa sasa minada yake ya chai inategemewa sana kufanywa nchini Kenya, kwenye jiji la Nairobi pekee, badala ya minada ile kuendesha hapa nchini na kuongeza gharama za uendeshaji wa zao hili kuliko kama tungeweza kuanzisha mnada hapa. Makubaliano ambayo tumefanya pamoja na wadau ni kuanzisha soko hapa hapa ndani ya nchi ili kuwezesha zao hili kupata bei nzuri kwenye masoko yetu na kuwataka wanunuzi waje nchini waje wanunue hapa, na kwa hiyo itapunguza gharama za uendeshaji wa mkulima mwenyewe na wengi wako kwenye ushirika na ushirika wenyewe, ili bei ile iweze kumsaidia mkulima kuweza kulilima tena zao hili na kulifanya kuwa endelevu. Na katika miaka miwili mitatu iliyopita tumepata changamoto sana. Nimetembelea Rungwe kwa Mheshimiwa Mwakagenda, nimetembelea kwenye kiwanda, lakini nimezungumza na wakulima pale Rungwe. Nimeona tatizo kubwa miaka hii miwili mitatu inayotokana na ugonjwa wa COVID kwamba masoko yetu kule tumeshindwa kuyafikia, na kwa namna hiyo hata wanunuzi wamekuwa waamini kununua mazao kwa umbali, pamoja na kwamba tuna mifumo ya kielektroniki. Hata hivyo bei zake zimekuwa za chini sana. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tunaendelea kupunguza hao watu wa kati ambao wanazidi kupunguza gharama au faida ya mkulima na kumfanya mkulima moja kwa moja kupitia ushirika wake aingie kwenye mnada ambao tumeupanga kufanya humu humu ndani. Hiyo ndio njia sahihi ambayo tunadhani inaweza kusaidia pia kumfanya mkulima apate fedha yake moja kwa moja badala ya watu wakati ambao wakati mwingine wanafanya gharama ya thamani ya zao inaweza kupungua. Hata hivyo, serikali tunaendelea kuona na kubaini masoko kupitia balozi zetu, kuona ni balozi ipi nchi hiyo inahitaji chai ili tufanye mauzo ya moja kwa moja na nchi hiyo ili zao letu kwa kweli liweze kupata bei. Kwa hiyo jitihada za serikali zinaendelea, na niwahakikishie Watanzania kwenye mazao yote, chai ikiwemo, tunaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba tunapata masoko ya uhakika ili wakulima wetu wote wapate faida kwenye kilimo wanachokilima na hasa kwa kutafuta mifumo mizuri ya masoko. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na adha kubwa sana ya mafuriko, hasa mafuriko ya mara kwa mara, hasa nyakati za mvua nyingi hapa nchini na hasa katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafuriko haya yamesababisha sana changamoto kwa wananchi kwa kuondokewa na nyumba, lakini pia taasisi za serikali kama shule na maeneo mengine. Je, ni upi mkakati sasa wa serikali katika kumaliza kabisa kabisa changamoto hii?
Mheshimiwa, hili swali niliruhusu kweli? Mheshimiwa Dr. Rita Ernest Kabati, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu imeendelea kutoa matumaini makubwa kabisa kwa wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Na hivi karibuni tumeona mfanyabiashara mkubwa kama Dangote amejenga imani na kuahidi kuwekeza zaidi hapa nchini. Na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana katika kuwekeza hapa nchini. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha sasa hivi inaleta sheria bora na kujenga mazingira mazuri kwa ajili ya kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza zaidi hapa nchini kwetu? Asante sana Mheshimiwa.
Hili nalo pana mno. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali. Unaweza maswali mapana mno badala ya ku.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kabati mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameomba kujua mkakati wa serikali na maboresho yake kwenye uwekezaji. Watanzania wote mtakiri kwamba serikali yetu imeweka msisitizo wa kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa unaowawezesha wawekezaji kutoka ndani ya nchi hata nje ya nchi kuja kuwekeza nchini, kwa sababu fursa tunazo, mali ghafi tunazo, leba tunayo ya kutosha. Na sisi tunavutia hii uwekezaji kwa sababu maeneo mengi ya uwekezaji pia yanapunguza changamoto yetu ya ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo mfanyabiashara Dangote aliyekuja ambaye amewekeza kwenye kiwanda cha saruji mkoani Mtwara ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa nchini ambao pia tumetoa fursa za kupanua wigo wa uwekezaji wake. Nini serikali inafanya kupanua wigo wa uwekezaji? Kwanza tunafanya maboresho ya sheria zetu na kanuni zetu kwenye uwekezaji ili kujenga mazingira mazuri wezeshi ya uwekezaji nchini, ili kila mwekezaji anakuja kuwekeza apate huduma hiyo kwa ukaribu. Kwanza tumeanzisha taasisi inaitwa Tanzania Investment Center ambako anapata huduma zote kupitia taasisi hiyo, na tunaita One Stop Center, na tunaweza kumpa ardhi, tunaweza kumpa aina yoyote ya msaada ambao anahitaji katika uwekezaji wake. Tanzania leo hatuna shida, ardhi tunayo, umeme upo wa kutosha, maji tunayo, barabara zetu mzuri, mazingira ya uwekezaji Tanzania sasa ni mazuri. Sheria hizi ambazo tunaendelea kuzirekebisha na kuzifanya kuwa sheria wekezi zitasaidia sana wawekezaji kuja nchini, kama ambavyo tunaona sasa kasi ya wawekezaji kuja kwenye maeneo haya. Na mimi nitaka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, niwahakikishie wawekezaji wote mlioko ndani ya nchi, niwahakikishie pia hata wawekezaji walioko nje ya nchi kuja Tanzania kuja kuwekeza, kwa sababu mazingira ya uwekezaji yanaendelea kuboreshwa. Na sasa hivi tunakaribia kuweka ile sheria ambayo imekusanya changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinawakwaza wawekezaji na mengine ni ya kisheria. Kwa hiyo tunafanya maboresho ya sheria ili kuondoa vikwazo vya uwekezaji Tanzania. Lakini pia nataka tuainishe huduma ambazo sisi tunazitoa au fursa zilizoko Tanzania kuhakikisha kwamba tunawafanya wawekezaji kuwa na imani hiyo. Wiki iliyopita nilikuwa mkoani Mara kwenye mkakati wa kutangaza vivutio vya uwekezaji, na nikiwa mkoani Mara ni mwendelezo wa mikoa yote nchini. Kwenye mikoa yetu mpaka sasa tumeshafika mikoa 24 kutangaza fursa za kila mkoa, kuhakikisha kwamba tunawaonyesha wawekezaji nini kipo kwenye mkoa huo, ili kila mmoja aamue kwenda mahali anapotaka. Tuna malighafi nyingi sana zinazogusa kwenye sekta ya kilimo, madini, mali asili. Hizi zote hizi zinasaidia pia uwekezaji. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kufanya maboresho haya mara kwa mara ya kupitia changamoto tulizonazo na tunaziingiza kwenye sheria ili tuwe na sheria endelevu ambayo pia inaweza kusaidia kuwekeza. Na yale yote ambayo yanajitokeza kwa sasa tunachukua, tunafanyia utaratibu na kuboresha hiyo na kurahisisha uwekezaji huo kwa yeyote anataka kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo nitaka niseme tu hata hivi swala la vibali vya kazi tumeendelea kufanya maboresho hayo ili wawekezaji sasa wana uhakika kuleta watu wao kuja kuwekeza hapa, na mambo mengi ambayo ya uwekezaji yapo, tuko kwenye kile kitabu kinaitwa Blueprint ambacho kina maelekezo yote ya uwekezaji. Niendelee Kuhakikishia Watanzania fursa tulizo nazo zinatusaidia sana pia kunufaisha taifa letu. Kwanza, mwekezaji akija tutapata kodi, lakini mbili, ushiriki wa Watanzania, tatu, kwa maana ya ajira, lakini nne, malighafi zetu zinapata soko na mazao tunayoyalima pia yanapata soko. Kwa hiyo jambo hili kwa ujumla wake lina faida kubwa na sisi tunalisimamia kwa linaleta tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kulijibu kwa upana huo ili wawekezaji wote wanaotaka kuja nchini waje kuwekeza na sisi tutawakaribisha kwa ujumla wao.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asia Abdulrahman Halamga, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu ya Tanzania imeweza kusaidia baadhi ya nchi za Afrika katika kujikomboa katika uhuru wa nchi zao. Moja ya nchi hizo ikiwa ni Afrika ya Kusini, Angola, Zimbabwe, lakini na Msumbiji pia na maeneo mengine. Katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo ambayo yalishiriki katika mkakati huo wa kuzisaidia nchi hizo ni pamoja na Kongwa, Mazimbu Morogoro Nachingwea na maeneo mengine. Nini kauli ya serikali katika mataifa haya juu ya kuchangia maendeleo katika maeneo haya nchini kwetu ambayo nimeyataja? Asante kwa kunipa nafasi Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Asia Halamga kama ifuatavyo. Na najua Mheshimiwa Spika swali hili una maslahi nalo. Kwa sababu Kongwa ni moja kati ya maeneo ambayo wanaharakati hawa wa kupata uhuru kwenye nchi zao waliishi. Ni kweli serikali yetu, taifa letu la Tanzania limefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuwa nchi zetu za bara la Afrika zinapata ukombozi kwa kukaribisha hapa wanaharakati wao kuja kuweka mikakati ya kwenda kukomboa nchi zao. Na nchi nyingi zimefanikiwa. Na mkakati huu ulisimamiwa sana na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia alikuwa na ndoto ya kuona Afrika imejitawala. Na ndoto hiyo tunaiona imefikiwa. Bara la Afrika kwa kweli sasa hivi kila nchi imejitawala yenyewe na inaendelea na shughuli zake. Sasa maeneo yaliyotumika na hawa wapigania uhuru kwenye nchi yetu ikiwemo na Kongwa kama alivyosema, lakini pia Dakawa, wilaya ya Kilosa, pale Morogoro Mazimbu, hata kule Nachingwea mkoani Lindi, yametoa mchango mkubwa sana ya ukombozi wa maeneo ambayo wapigania uhuru walikuja hapa. Maeneo haya namna ambavyo yanaendelezwa hayana mchango mkubwa sana wao, lakini tunaendelea kufanya mawasiliano nao kwa utaratibu ule wa kujenga mahusiano na nchi hizi. Bado tuna mahusiano na nchi zote ambazo zimepata uhuru nchini, lakini wao kutambua mchango huu wanatambua, ingawa mchango wa kuboresha maeneo haya si mkubwa sana kwa sababu ya kubadilika kwa vizazi kwenye nchi zao na kutambua umuhimu wa Tanzania kwenye ushiriki wa ukombozi wa nchi zao. Lakini bado tumeimarisha sana kwenye sekta ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia kijamii, pale ambako tumefungua balozi kwenye nchi zao, tunayo mawasiliano na nchi nyingi ziko kwenye jumuiya ya SADC ambayo pia tunakutana mara kwa mara. Baadhi ya viongozi wa nchi hizo wanapokuja Tanzania wanapata hamu ya kwenda kutembelea. Wote mnakumbuka mwaka 2020 kulikuwa na mkutano wa SADC hapa, na Mheshimiwa Rais Ramaphosa miongoni mwa rais waliokuja alipata nafasi ya kwenda Mazimbu, na mimi niliandamana naye kwenda kuona eneo hile, na akaambiwa changamoto zilizoko pale na ahadi ambazo amezitoa. Tunaamini viongozi hawa ambao bado wana kumbukumbu sahihi na kuona uthamani wa Tanzania kwenye uhuru wao wataendelea kutambua mchango wa Tanzania. Lakini na sisi tunayo namna ya kuwakumbusha. Tunapokuwa na matukio tunawakumbusha, na wao wanapokuwa na matukio yao ya uhuru wanakumbuka nchi yetu Tanzania. Ni vile utofauti sasa wa yule aliyeshiriki kwenye ukombozi, namna alivyokuwa anathamini nchi yetu. Wote mnakumbuka Mheshimiwa Mandela alipotoka gerezani, nchi ya kwanza kuitembelea ilikuwa Tanzania. Hii ni kwa sababu alikuwa anajua umuhimu wa Tanzania na uhuru ulioko sasa wa Afrika Kusini. Tunatarajia pia na marais wengine kupitia taratibu zetu za kidiplomasia wataendelea kuitambua nchi yetu na maeneo ambayo Wamepatia uhuru kwa kuungana na maeneo hayo kuyaboresha na kuweza kuyafanya kuwa endelevu kama maeneo ya kumbukumbu kwao na sisi pia. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na nchi hizo ili kujenga mahusiano ya karibu zaidi kwa bara la Afrika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Muda wa maswali kwa Waziri Mkuu umekamilika. Tunakushukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu